E bana, mambo vipi, inakuwaje? Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa, na badala ya Recap na Mando leo tuko na mwanetu Black X. Yes, Black X ni director unajua eh? Na ndio alomaliza kwenye video ya Roma pamoja na Chidi Benga, Chidi Benzino ya Nasikia Harufu, au sio? So tuko na mwanetu hapa, tutapiga story nyingi sana kuhusiana na video hii ya Nasikia Harufu, lakini unamfahamu vipi Black X?
Yeah.
Black X alikuwa wapi? Ni nani? Anafanya nini asipofanya mziki na vitu kama hivyo, au sio? Mimi naitwa Armando Pablo Escobar, tuko na mwanangu hapa Black X. Inakuwaje baba?
Bana fresh.
Unyama. Hii sio mara ya kwanza kuongea Bongo5.
Mm. Yeah, sure.
Tulikufuata ofisini kule Masaki kule, ofisi yako Masaki, au sio ofisi yako mwenyewe?
Yeah. Ah, sina ofisi, ni ofisi za watu. Yeah.
Unanikataa mwanangu, ila tulikuja pale lakini.
Ah, bro, ni ofisi za watu tu. Yeah, mlifika.
Ya, uko poa lakini.
Uko poa kabisa.
Karibu sana Bongo5 bwana, ofisi mgoro.
Yeah, sure sana.
Eh, ofisi ndogo lakini ndio hivyo vitu tunafanya kazi.
Pakubwa. Yeah, pakubwa sana.
Eh bana, vipi bwana kazi?
Mungu ni mwema. Yeah.
Ukiwa kama director Black X, labda kwanza watu wajue hii Black X ni jina lako halisi au ni
Yeah, Black X jina la kazi.
Okay.
Ukiwa unafanya hizi kazi zetu bana, kuna uwanja kidogo mpana wa kuweza kutengeneza jina ambalo linaweza likakaa kibiashara.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naitwa Bakamaza. Bakamaza Sospeter. Hiyo ndio jina langu by the way, lakini huku kwenye kazi najiita Black X na nilidesign hili jina nadhani mwaka 2018, 17 something.
18, 19. Kulikuwa na source au lilikuja tu from nowhere?
Ilikuwa ni hizi hizi sababu tu za kibiashara, si unajua kwamba mwanzoni nilikuwa natumia jina langu kawaida kama madirector wengine, kwa sababu director pia unaweza kutumia tu jina lako la nyumbani kabisa na ukawa sawa.
Okay. Yeah, na likaenda fresh. Yeah. Kama Juma Juma, Hamisi Hamisi.
Juma Juma, yani kama Blaza Adam nini, Adam Juma, hamna kelele, hamna mbwembwe, lakini sasa ndio hivyo, sometimes kwa biashara kuna muda unatakiwa na wewe una set up kitu fulani.
Yes, Adam Juma, yeah. Kuna jina la brand.
Kwa hiyo hivyo set Black X ndio hii hapa ina compete sasa hivi, kwa hiyo yeah.
Yes. Eh, bana hongera sana, mwaka 2024 umeanza vizuri ndugu yangu.
Asante sana.
Ilikuwa ni plan au imekuja au kuplan?
Ni Mungu tu, ni Mungu tu. Mungu bwana ana mengi. Si unajua kila mtu yeye kuna muda wake. Ukifanya kazi kwa bidii, unaomba, Mungu anaweza akakuona akakupa muda wako fulani hivi.
Okay. Mzee, nazungumza kwa sababu tumeona video ya Nasikia Harufu ya Roma pamoja na Chidi Benz umeisimamia poa sana, na kitu ambacho mimi nimejiuliza sana, Black X sio kama ni director ambaye alikuwa anazungumziwa sana.
Yeah.
Unajua kuna madirector ambao wanazungumziwa sana eh? Mara fulani, mara Kenny, mara Suez Khan, mara yani wale ambao watu wanawazungumzia sana. Unajua eh?
Yeah.
Kwanza kwa ukubwa wa Roma, ukubwa wa Chidi Benz, nikajiuliza ilikuwaje akaku contact wewe ufanye naye kazi? Ni mshikaji wako au nini kilivutia Roma?
Roma sio mshikaji wangu, hakuwa wala mshikaji wangu, wala nilikuwa sijawahi kuonana naye.
Okay.
Lakini baada ya kazi ndio hivyo tena. Tushakuwa friends kwa sababu tunawasiliana na nini, lakini alinicheki na sijajua ni nini, lakini alinicheki, alini DM nadhani Instagram, akaniambia nimpatie mawasiliano yangu tuwasiliane, na tulipoanza kuwasiliana ndo akanielekeza namna gani anahitaji kufanya kazi na mimi na namna gani amekuwa akiangalia anavyofanya for so long, kwa sababu Roma nadhani ni miongoni mwa watu ambao walikuwa badilishi madirector kwa muda mrefu.
Sure.
Nafanya kazi na Niklasi sana.
Sana, yes.
Na Niklasi amekuwa akiua mara zote video za Roma, yes, hajawahi kuzingua.
Yeah, hajawahi kuzingua, yes.
So nilikuwa so excited kuona okay, kancheki and ni jambo jema, jambo la kazi na nini. Yeah.
Okay.
Kwangu mimi ilikuwa ni kitu ambacho ni cha kufurahia kusema kweli, kwa sababu sikutegemea wala sikuwahi kujua kama angenicheki.
Yeah. Wow, hongera mzee.
Asante sana.
Hii ni video kubwa sana mzee wangu. Na kwa mimi nilizungumza kwenye kipindi, niliongea kitu na naona mashabiki pia wali verify.
Yep.
Nilisema kwa mwaka 2024 hii ndio video bora. Inawezekana ikawa ndio wimbo bora kwa kwanza, yani kwa wimbo ambao umefungua mwaka.
Yeah, kwa kwanza.
Ni wimbo bora na ni video bora. Watu wakasema kweli. Yani kwa the way ulivyo mix picha, Chidi Benz anakuja kutokea kama fuvu fulani, unajua eh?
Yeah. Yeah.
Mzee ulikuwa ni unyama sana pale.
Asante sana.
Kwako wewe hii unaipokeaje ukiwa kama director?
Ni jambo la kumshukuru Mungu kusema kweli, kwa sababu mapokezi ya watu, sikuwahi kupata mapokezi makubwa kama haya, japokuwa kazi zangu nyingine zimekuwa zikipokelewa kwa ushindi, lakini unakuta labda ni kwenye community fulani ya game. Wale madirector, wasanii na watu wanaofuatilia tuseme game kiundani, lakini kwa mashabiki extra tu, mtu from nowhere tu ni fans wa video, Ilikuwa bado kufika yani.
Yeah. Ngumu.
Kwa hiyo hii hapa video imenifikisha huko kote na inaonyesha namna gani ambavyo watu wameanza kutrust kitu ambacho nafanya na wamekiona kwa ukubwa wake, kwa sababu I've been doing well, lakini hii hapa imekuwa na exposure kubwa, impact kubwa, kwa sababu pia nimekaza ya na ndo hicho yani, hiyo ndo direction ambayo niko nayo.
Okay. Sure. Yeah. Yeah. Okay. Nataka kufahamu kitu kimoja. Kwenye video kuwa bora, huwaga asilimia kubwa anacheza director au kuna namna anachangia msanii kwenye kutafuta location, mavazi and stuff?
Video kuwa bora ni win-win situation, ni kati ya msanii na director na mwongozaji kushirikiana kuhakikisha kila mtu kwa sehemu yake ana play part. Yeah, kuna msanii ajui namna gani ajiposition ili kusudi aweze kuwa na a certain look, tayari anaangusha ubora wa video.
Yeah.
Ehe. Kuna msanii anaweza labda akacrash wazo la director au director akacrash wazo la msanii, tayari video inaanza kulose kila kitu fulani, kwa sababu inabidi mkutane katikati ili nyote muweze kuperform.
Yeah, tengeneze vizuri.
Kwa hiyo ni win-win situation, lakini tunamwangalia sana director kwa sababu umeshaitwa muongozaji.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo inatakiwa uwe na kitu kinaitwa final decision execution plans, kwa maana kwamba chochote kinachoweza kutokea on set wewe uweze kuflex, yani uweze kujua jinsi ya kumanage time, kumanage.
Okay. Ukizingua ni wewe.
Kuna mambo mengi yanatokea location ambayo yanaweza yakasababisha pia hata video ipungue ubora.
Yeah. Okay.
Kumanage hata situation ya pale tu location fulani, set imekuja ni mbaya, kunegotiate vizuri ikae sawa.
Okay.
Umeona, kuangalia cast na nini, vitu vingi. Kwa hiyo director una play nafasi kubwa sana kuhakikisha video imekuwa kali.
Okay. Moja ya sini pendwa ni ile ambayo si mko Sheli pale. Ni Sheli mamoshi anawaka hivi alafu Chidi Benz nini yuko na wana pale, huyu amechangamka sana pale. Sini kama ile ushawahi kutumia kwenye video nyingi.
Zile ni basic scenes, lakini jinsi unavyoiarrange ndivyo inavyobadilika.
Nini kilikuja kwenye akili yako baada ya kuambiwa sini unaenda kufanyia sehemu kama ile?
Sikuambiwa, mimi ndo nilipanga.
Kwa nini ulipanga pale?
Nilipanga pale kwa sababu Chidi Benz kwenye verse yake ukimsikiliza vizuri anaingia na power sana. Anaingia na energy kubwa.
Yes.
Na kutokana tu na ile logistics za hii video, lakini pale ilitakiwa kuna vitu vingine viongezeke ambavyo tulishindwa kufanya kutokana na aina ya upatikanaji wa mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye na nini. Lakini energy pale ilikuwa inatakiwa mataa mengi, watu wawe kama wanavuruga vuruga, na ndio maana unamuona yeah, niliwaza hayo mambo yote.
Wachangamke kama wako supermarket nini. Akili yako yote hiyo.
Na nyuma kulikuwa kuna gari lile li breakdown, lilikuwa watu wamepanda.
Yes, ile breakdown fulani hivi.
Kwa hiyo inaonyesha namna gani ile scene ni hard, iko na power, iko na energy, watu wamevurugika, watu wako vifua wazi.
Okay.
Yeah.
I say ilikuwa poa sana, imekaa poa sana ile sini mwanangu.
Asante sana.
Nataka kufahamu kitu moja Black. Kwenye kwa mfano mnatengeneza video kama ile. Video inaweza ikagharimu labda milioni 20, milioni 10, whatever itakavyokuwa. Hizo pesa before ya vyote, director anakabidhiwa au msanii anakuwa nazo anakuwa analipa watu na vitu kama hivyo? Au wewe unatumia hela zako baada ya kushoot kila kitu unamwandikia budget na kurudishia?
Sasa hiyo inategemea na approach jinsi director anavyofanya biashara yake. Yeah, kwangu mimi hapana, msanii inabidi unikabidhi bajeti ya kila kitu niweze kumonitor mimi, kwa sababu najua msanii pia ana mambo mengi.
Kwako wewe.
Kwa nini aengage na production? Anatakiwa kujiandaa, anatakiwa, na mimi mara nyingi wasanii wangu nawapaga nafasi ya kufanya wao na stylist. Mimi nakuwa hapo sihusiki, lakini nje ya hapo production zote, sijui location, uje kwenye casting nini nini nini, labda huko tunashauriana mlete fulani, huyu sio hivi nini, lakini nje ya hapo vyote inabidi niende mimi.
Okay, wewe ulivyosema vipi na Roma na hayuko Tanzania?
Si simu sasa. WhatsApp. Au unaongelea nini?
Sisi tunajua Roma yuko Marekani. Lakini kuna scene pia tumemwona Roma yuko na Chidi Benz na vitu kama ndo nikauliza inawezekana ni photoshoot au Roma alikuja Tanzania mkashoot akaondoka.
Roma hakuja. Ile ni nini? Ni video editing techniques tu za kawaida tu, unaweza ukazi apply ukapata ile effect.
Sasa pale muunganishaje na Chidi Benz bwana? Mbona unakaa kama wana contact kabisa?
Na ndo hiyo ilikuwa ndo kitu kikubwa kwenye hii project, kwamba kuhakikisha wako wote, kuleta hiyo sense kwamba wako wote, kwa sababu Roma basically hicho ndo tuseme kama task alinipa kwamba bwana tutafanyaje bwana ili tuonekane tupo wote.
Mimi sipo.
Kwa hiyo story kwa pale labda ulete aina fulani ya story uingize ingize ionekane Dar es Salaam, sijui ni nini, uandike pale sijui wapi uko Baltimore CA nini, uoneshe hivyo, labda wapigiane simu ndio unakuwa una connect.
Location.
Lakini mimi nikamwambia okay, I can go beyond. Sasa nikawa connect mkaonekana mpo live wote wawili.
Na ilikuwa ni challenge kubwa, lakini tumeweza na tulipata ugumu. Director wa kule wa Roma Marekani alishindwa kufanya setup za green screen vizuri pamoja na lighting.
Ambaye kamshuti kule.
Kwa hiyo kukawa kuna variation kubwa kidogo kutokana na aina ya studio alopata na muda. Roma alikuwa yuko very fast. Kwa hiyo ikawa kidogo imekuwa nini, lakini zilikuwepo, walikuwa wanaweza hadi wakakaa kwenye meza moja wakala, wakagonga.
Oh.
Kuna sehemu wanazungukana kabisa, wanachanana hivi, lakini sikuziweka pia kwa sababu ya zilikuwa zinachukua muda mwingi kwa sababu ya
Wow. Wow. Babu, huo ubunifu wote siku hizi mwanangu, teknolojia imeendelea sana sio?
yeah, teknolojia inakuwa. Kwa hiyo mwisho wa siku inatakiwa ya kila mtu kwenye sekta yake anapofanyia kazi aangalie namna.
Sini nyingi ni za wapi? Sini nyingi za Tanzania, za Marekani?
Sini nyingi za nini?
Kwenye video. Sini ambazo labda Roma kashuti kwa kule au hizi za huku.
Ah, Roma ameshutia kule kule na Chidi ameshutia.
Na kwa nini wewe umepewa ndo director wa wimbo na wakati kumbe kuna director mwingine kutoka Marekani ambao kamshuti Roma kule?
Mimi ndo director wa hii project kwa
Kwa mawazo ya Roma kushuti kule wewe ndo ulimpa.
yule ni mteja wangu. Mi nilikuwa na bajeti yangu inakatwa kumlipa mtu anayeshuti sini zake za kule. Kwa hiyo sio kwamba yeye ni director wa hii video.
Ah, okay.
Mwongozaji ni mimi, nimetoa wazo, idea, nataka kuexecute kitu fulani, distance iko namna fulani, siwezi labda kwenda kutokana na logistic fulani, basi ninampa mtu ambaye anakuwa consultant kule kwamba nifanyie moja mbili tatu.
Ah, okay.
Na uzuri nilikuwa na direct ile video direct kwa kutumia video calls, Zoom meetings and other stuff.
Okay. Imechukua muda gani ile video?
Kwa kushow. Imechukua muda kuitengeneza.
Okay. Kama muda miezi au ni
Ah, kutokana tu na hizi delays hapa na hapa, lakini sio kwamba eti miezi labda kwamba ile project
Kwa hiyo yeye ndo alikutumia material kule.
Ile video nimeedit siku 4. Ile yani kuanza ile first cut, kufanyaje, kufanya hizo nini mpaka kumaliza na timu yangu, then kushuti ndio ilikuwa ilichukua muda kwa sababu huku Tanzania tumeshuti siku moja, then kule Marekani walishuti kama mara 4, yani tuseme wiki hii wanaopoteza kidogo.
Oh, okay.
Hali ya hewa, logistics za kupata watu na vitu kama hivyo.
Oh, wow.
Kwa hiyo ilikuwa inatupa shida yani kuwapata watu, kuwakusanya nini, kusafiri, kutafuta zile kama ule uwanja wa gofu nilikuwa nataka mida fulani jioni, wao wakapata asubuhi.
Yeah.
Yani hivyo, kwa hiyo kuna changamoto.
Kwa lazima pia mwanga vije viendane na okay.
Yeah, yani vitu vingi nilikuwa na pressure kubwa, kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia wana nini na mimi naenda nao sawa kutokana na mazingira wanaposhoot kule.
Okay, wanavyoshoot kule. Hii inawezekana ndo video ambayo imetake muda wako sana na kukupa challenge ya kutumia kichwa au kutumia akili sana.
Hapana, ni kawaida, ni video ambayo nimefanya kwa utulivu sana, sijakamia sana, kawaida tu, sema tu kuna hiyo a certain depth ya creativity tu ambayo nimeweka ambayo ilikuwa iko demanded na hiyo wimbo. Unajua kila wimbo una mahitaji yake. Ukiyaweza tu kuyapata, kama umeisikiza sound vizuri, wapi uweke nini, wapi uweke character aweje. Kwa mfano mle ukiangalia kuna character mbili. Roma nimempa character fulani ya kupoa, kuvimba, anakuwa Mnyamwezi, mademu wazuri wale. Anavuta masiga, anatamba. Anavaa nguo nyeupe, anatembea nini barabarani. Lakini ukiangalia Chidi Benz yeye alikuwa mle ameingia na power kubwa, nikampa hayo mavurugu vurugu nini, alafu nikamtafutia hayo ma effect ya kuonekana kama anaenda kwenye zombie lile, kama ameoza mwili, inakuwa harufu ile, nasikia harufu.
Yes.
Kwa hiyo kama umeoza unajua ya kwa ile yote ina convey mle ndani kwenye ile idea.
Yes, anageuka kama zombie fulani.
Bin Laden mle amekatakata sana biti, kwa hiyo na mimi kila picha ilikuwa inadondoka na Bin Laden alipopita yani.
Kwa na beat yake.
Kwa hiyo Bin Laden alikuwa akilala kushoto naenda naye, akienda huko.
Na
Mpaka nilimpigia simu nikamwambia safi Bin Laden umecheza huko ndani. Kwa hiyo kadri producer akikata vizuri na director, kwa unajua jinsi ya kufanya mixing ya picha kwa unyama, unapata kitu kikubwa.
yeah. Roma alisemaje baada ya kuona video umeifinalize? Kwanza ulimtumia kwanza?
Yeah, Roma tena bahati mbaya Roma vitu vingi alikuwa hajaviona kwenye hii video. Kuja kuona dakika ya mwisho, yeye namtumia video ya mwisho sasa, okay tuna upload yeye.
Ah, kwa hiyo wewe ameiona mtandaoni baada ya kuuploadiwa?
No. Yaani tume preview mara mbili.
Na okay.
Kwa hiyo Roma nilimtumia video mara ya kwanza, first cut ile draft tu ya kwanza ile pap. Hiyo nilikuwa sijaweka effect zozote. Kwa nimepiga piga effect zimekataa nikaziacha kwanza. Nikawa nimemtumia. Alafu ilikuwa haina intro wala outro.
Yes.
Ile intro unayoiona mwanzoni na outro vilikuwa havimo. Yeah, kwa hiyo nikamtumia ikiwa hivyo, yani katikati tu pale verse nini huko chorus kidogo, akapenda.
Yeah.
Akasema hiyo safi.
Wana huyu anijui.
Safi na nini, malizia, tia rangi tuondoke. Basi mimi nikaichukua nikaweka vile vipande sasa vya mwisho, na huku nadhani alichonishauri, nadhani kitu kimoja aliniambia zile picha ambazo niko kwenye gofu, alikuwa anajipenda sana pale kwenye gofu, sijui sababu ya watoto, oh bana, picha zangu za gofu, picha zangu na sijali ng'aa pale. Kwa
Alikamia pale.
kana nasisitiza sana, mimi hizo nilikuwa na nimeweka chache, sio tajiri, usio na mambo mengi. Upo kwenye gofu, kaa kidogo ondoka.
Alafu kuna vitu vikali huku.
Kaa kidogo ondoka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimemweka Chidi Benz, yani Chidi Benz anapita kwa sababu
Yeah. Yes, tuje kwenye scene ya Chidi Benz. Kwa kweli kama moja ya issue ambayo imetrend sana ni ile ambayo ulizungumza Chidi Benz alikuja pale. Alikuwa na tatizo la mguu na vitu kama. Of course sio kwamba umedanganya, na hata jana tumeona clip yake ilikuwa na sambaa, yuko na moja ya mchungaji. Ni kweli alikuwa anamuuliza mguu unauma, nimeungua maji na nini na nini. Challenge ilikuwaje kwako? Kila kitu kilikuwa kinaenda sawa na umesema ulipata challenge. Scenario ilikuwaje, unaweza kutupa nani kidogo?
Hiyo jambo sipendi sana kulizungumzia, nadhani angeliongelea yeye, lakini kiuhalisia mimi kwa upande wangu ni kwamba yeah, ilikuwa ni changamoto kwa sababu mwisho wa siku mtu akiwa na maumivu kidogo, yani anakuwa mood yake iko chini sana, na ukilinganisha na ukubwa wa project na energy iliyokuwa inatakiwa awe nayo, kwangu mimi ilikuwa shida sana kuipata wakati tuna shoot.
Kwa upande wako nazungumzia kwenye video. Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa bro alikuwa anaumwa, kusema kweli alikuwa hajisikii vizuri. Kuvaa viatu penyewe, yani unajua inabidi ichukue hata dakika 10 15 kuvalisha kiatu kimoja, kwa sababu mwisho wa siku inabidi iende taratibu.
Yeah, usije ukamuumiza.
Na kiuhalisia namshukuru sana. Yeah, kwa niaba ya kila mtu aliyekuwa location, mimi namshukuru kwa sababu sikuwahi kuonana naye baada pia ya pale kushoot.
Yeah. Yeah.
Alijikaza sana.
Yeah, see, do.
Ningekuwa mimi nisingekuwa kazini.
Ah, pole. Hongera pia kwa sababu kucontrol kitu kama ile sio mchezo bro.
Yes. Yeah, control so mchezo bro, na imenigharimu sana kwa sababu kichwa kiliniuma sana.
Yo.
Yaani unajua, yani ilikuwa haiendi hata kuna behind the scene ninazo, yani ukiangalia jinsi ambavyo nilikuwa na shoot kwenye ile mazingira afu mtu ana hali ile labda anajisikia vibaya, unaweza ukaona kabisa energy hiyo video haipo, kwamba nitaenda kutoa picha gani.
Lakini kaja na energy kubwa, watu wanamuona kwenye video.
Yeah, yani hapo ndo nimeenda kukaa kwenye post production nikasema hapa nitabidi nifanye kila ninachoweza kufanya.
Yes.
Yani mpaka point ya mwisho hizi picha zitaonekana Chidi Benz ana power.
Yeah.
Lakini pia nilichokifanya kingine location, baada ya kwa sababu alishoot kama scene moja mbili basi alikuwa hawezi tena kuendelea kusimama. Nikamtafuta mtu akafanya stunt za Chidi Benz. Kwa hiyo kuna sehemu kubwa mle video sio Chidi Benz, ila anaonekana ni Chidi Benz.
Ah, okay. Wow. Sasa ubunifu ule ndo watu wengi tunaokosaga sana.
Yeah, pale ilikuwa nataka ndo hiyo, yani ndo maana ya kuwa muongozaji pia, kwamba nilikuwa namuona Stamina anapigana simu na Roma, anamwambia tuna shoot. Na tuna shoot. Yani inaonekana kama vile da hii video haipo. Unajua? Roma mwenyewe nikamtumia behind the scene kidogo ile. Niko excited, nikamtumia matata yangu yale bwana, tuko hapa ndo tunaendelea. Kaangalia hakunijibu chochote. Tukakaa kama siku 4 5. Hajaniongelesha chochote, imagine. Ndio unaweza kujua. Okay, nilimwambia Chidi Benz kaondoka. Anaumwa. Na kiuhalisia alivyosema hivyo sote tulikuwa hatujui, kila mtu alijisikia vibaya kusema kweli. Yaani ilitakiwa tu tungeahirisha, lakini bro ana upendo sana. Ana upendo sana yule bro kusema kweli, Mungu amsaidie. Alifanya kitu ambacho mtu yeyote ambaye ni star kwa level yake asingeweza kukifanya.
I see.
Kutokana na aina maumivu aliyokuwa nayo, jinsi ambavyo kazi ilivyokuwa inaenda, yani Roma mwenyewe hayupo Tanzania kusema eti hata anamuona hapo kwamba ndo anamforce at least nini, hayupo.
Yes, yeah. Kwa kila kitu kilikuwa chini yako na maana lazima control.
No, alikuwepo na Stamina, tulikuwa tunashikana na Stamina, lakini kusema kweli alituheshimu sana.
Ah, okay.
I say, hata mimi ningekuwa, yani mimi nasema ningekuwa na 5% ya maumivu aliyokuwa nayo, simu nisingepokea, ningelala nyumbani.
Okay. Usingeweza. Do.
Alikuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo da, Chidi Benz alifanya kitu kikubwa.
Shout out sana kwa Chidi Benz.
Yeah, shout out, much respect.
Kwa sababu pia amethamini kazi ya mwenzio Roma.
Sana tulimbembeleza sana. Kuna session nyingi sana za kukaa chini kuongea naye, yani ambazo tulikuwa tunazifanya. Kwa sababu kila muda alikuwa anataka kuondoka.
Na ni lazima angekuwepo. Kwa hakuna namna.
Yaani nilimuomba sana kaka bwana, tunajua 1 2 3, anasema hapana, unaona hali yenyewe hii hapa, mimi natakiwa niende nikapumzike na bla bla.
Na kulikuwa na lazima gani kwa kushoot siku hiyo? Kwani msingeahirisha labda mpaka awe sawa?
Upatikanaji wake na jinsi Roma alivyokuwa anawasiliana naye, ya ndio ilikuwa kidogo nadhani Inawapa kwa sababu Roma yuko mbali, unajua yeye kuanza kupiga simu unakuta anapiga huku huku ni usiku, huku asubuhi, huku saa ngapi, kwa hiyo na unaona Chidi Benz labda naye anakuwa na shughuli zake nyingine huku.
Yeah. Yeah, sure, yes, kabisa.
Kwa hiyo ile kupishana pishana, ile siku ya kupatikana ile ambayo tulikuwa tunaipanga ndio ilikuwa ni siku ambayo okay ndio golden chance tuwe. Umeona? Sasa pia kuna gharama kubwa sana kwenye kuorganize vile vitu tunavyoviona mle.
I see.
Kuleta timu ikae pale kusubiria kufanya ile kazi ni gharama. Kwa hiyo ukisema umeahirisha uje ufanye tena, maisha ni gharama nyingine. Maana director tena atahitaji malipo, huyu atahitaji kulipwa, mtu wa set, sijui vitu gani.
Yeah. Yeah, for sure. Okay, Black, hongera sana bro. Mimi naamini mwaka umeanza vizuri. Tuambie trend nini tunafanya sasa?
Mungu ni mwema.
Sababu mara nyingi tumeona even hata wasanii. Msanii anapotoa hit huwaga ni ngumu sana kukaa chini kutengeneza ngoma ambayo itakuja kufunika ngoma ambayo imetoka mbele hit. Kwa hiyo tunaamini hii moja ya video bora kwako ya kufungua mwaka 2024.
Yeah.
Sasa labda tuambie hii tutakuja ku overtake vipi hii video ili next time tukuite tena ngombe baba pale ulipoishia 6 umeenda 8 na 9.
Wanipe ngoma. Wanipe ngoma tu, trust it tu, yani mtu una hit song ilete.
Sawa, mimi nataka tuzungumzie kwa upande wa director kwa sasa hivi Tanzania. Kiukweli sasa hivi tuko proud sana na madirector. Yaani kuna vitu zamani kwa wenzetu wanatengeneza video za hivi, sisi bado hatujafika, labda maredi yale makamera manini unajua. Lakini nowadays tunaona kabisa tuko kwenye level. Yaani labda tu magorofa huko Marekani wapi huko ambao hatuna ndio basi. Lakini tunaweza tukaenda kule, wewe ukatoka na Marekani ukashoot moja video kali sana. Bado tumebakisha sehemu gani kwenye upande wa director ili tuweze kutengeneza vitu quality bora na vitu kama hivyo? Wapi unahisi bado hatujagusa? Yaani tunahitaji kitu fulani tuwe bora zaidi Tanzania, tuingie kwenye manomizi makubwa. Black X tumuone yuko Afrima, yuko BET, yuko wapi? Yaani ikiwekwa video labda katengeneza director kutoka Marekani, iwekwe na Black X hapa zishindane.
Factors nyingi ambazo zinatufanya pia tuwe behind kwa sababu watu wengi kwanza hatuna elimu ya kutosha ya mambo. Umeona? Talent tu umeangalia angalia, umeangalia angalia YouTube kidogo na nini kujiongeza ongeza.
Yeah.
Kwa hiyo tunakosa ile proper experience ambayo sasa hivi nadhani vitu vipo, platform zipo za kusoma na nini, japokuwa pia sio culture.
Yeah.
Kwa hiyo kama kitu sio culture sana kufanya, kila mtu ana ignore, lakini pia kuna uhaba wa nini, investment, yani wasanii wengi tunaofanya nao, yani investment yao ni ndogo.
Kutoa hela.
Yale mavideo mengi unayoyaona kusema kweli sio mchezo.
Wachache ndio ambao wanaweza wakainvest.
Wachache, A-list ni wachache, kwa hiyo circulation ya capital na game yetu vinakuwa havikai sawa.
Yeah.
Kuna madirector kweli labda tunasikia labda wanapewa budget nzuri, hawafanyi ile expectation ambayo msanii labda anahitaji. Lakini hiyo haimaanishi kwamba hakuna madirector ambao wanaweza wakafanya level kubwa wakipewa budget kubwa. Kwa hiyo wasanii ambao tunakutana nao wengi unakuta level ya budget yao pia ina limit baadhi ya vitu. Unajikuta unafanya ndani ya circumstance fulani.
Yeah, budget ndogo sana.
Yeah, so gap kubwa nadhani ni knowledge, kujiongezea knowledge tu, kujiongeza, kusoma soma, kwa sababu wengi ni talent tu tunafanya na nini, lakini madirector wengi ambao tunashindana nao huko wa nchi za nje wengi kidogo wana experience, wana knowledge. Lakini pia nature ya game yetu bado inakuwa, kwa hiyo investment ni ndogo kulinganisha na namba ya wasanii, namba ya madirector na nini. Kwa hiyo humo humo nadhani ndio kuna shida. Tukiimprove humo mambo yatakuwa sawa, kwa sababu kamera watu wanazo kubwa, vifaa vipo, mataa yapo, ndo hayo hayo watu wanaotumia.
Yeah, vifaa vipo.
Ni knowledge tu, kuongeza knowledge na kiu ya kufanya kitu kizuri.
Sawa. Sijajua kama unaweza ukashare na sisi, lakini labda video hii ya Nasikia Harufu inawezekana imegharimu kama ngapi?
Hiyo sasa natakiwa share Roma hiyo. Mimi nilifanya sehemu yangu ya na sijazoea ku expose bei za video zangu ya.
Okay. Okay. Lakini net worth thamani yako sasa hivi kuchukua imesha, kuna namna imeongezeka mwaka jana, mwaka juzi na mwaka huu tofauti. Vitu pia vinapanda bei.
Yeah. Of course, yani unajua growth ni kitu ambacho watu wanatakiwa wakifurahie. Unapokuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ni jambo ambalo watu wanatakiwa wafurahi, kwa maana kwamba unaposogea na vitu vingi vyenyewe vinasogea yani kwa pamoja, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo kama location labda ulikuwa unaenda mmoja uko peke yako, utaanza kwenda na watu wawili, Kuna mtu akusaidia hiki, kuna mtu akusaidia kuendelea kuboresha. Kama ulikuwa unafanya kitu fulani utaongeza, kama ulikuwa unaenda na lenzi moja unahitaji mbili sasa ikusudi uweze kuwasatisfy watu ufanye kitu kipya. Kwa hiyo gharama lazima ipande automatic. Kwa hiyo na haimaanishi inapanda kwamba umeshindikana, inapanda ndani ya uthamani wako ulionao.
Yeah, thamani yako.
Tunatofautiana thamani ya kutokana na aina ya kazi tunazofanya. Kwa hiyo unakuta mimi nina certain price, mtu mwingine ana bei yake.
Okay. Sawa, tumeona madirector ni wengi sasa hivi. Tuko mwishoni kumalizia Black X, eh? Madirector wengi sana wakina Hanscana, Kenny, sio kina Msafiri, akina nani, Black X wewe na vitu kama hivyo. Kwenu nyinyi ya competition yenu ikoje? Kwa sababu tunajua inapotokea competition, ushindani fulani wa kibiashara, basi hata ubora wa kazi unaongezeka. Kwa nyinyi sana sana ni wapi ambao mnapeana challenge ili kuleta ubora kwenye kazi?
Kwanza kabisa niwapongeze madirector, wanafanya kazi nzuri sasa hivi. Nadhani video nyingi zimebadilika, watu wanakaza, unaona.
Yeah.
Ukikaa bila kuwa na kitu kigeni kidogo unaweza ukapitwa.
Unapitwa.
Lakini pia yeah, competition ipo. Competition ipo especially kwenye kuchukuliana kazi nini, unakuta una kazi labda unatakiwa upewe wewe.
Mm.
Mtu mwingine anaichukua kutokana na accessibility, ukaribu yeye na msanii wake na msanii fulani hivyo. Yani kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimeongezeka ambavyo sio vibaya pia. Kadri ukiona, yani ukiona madirector wengi wanaongezeka sasa ndo maji na mafuta vinajitenga.
Yeah, yeah.
Yani huwezi kuwa Mnyamwezi mpo wawili. Inabidi wawepo watu 50 afu upopu.
Lazima wawe wengi.
Ukipopu pale we mnyama sasa.
Yeah, kabisa.
Lakini mkiwa wawili sasa ushindani na ndugu yako.
Yeah, kwa kabisa.
Kwa hiyo tukiwa wengi ndo safi yani kila mtu anatoa kitu chake, watu wanaona na wanaweza wakakutenga sasa vizuri kwamba bwana Armando bwana watangazaji ni 50,000 kau.
Huyu ana utofauti.
Wewe ngoja tukutoe, hebu kaa hapa. Kwa hiyo watu wanaweza kaenda mara wakachukua Black X, hebu njoo hapa kuna kitu chetu unacho.
Yeah, sure. Yeah.
Hebu tufanye kazi ya hivyo.
Sawa, Black X, mimi nataka kujua target zako. Watu wengi wanatuinspire sana kuingia kwenye hizi kazi Black.
Yeah.
Labda wewe kwa au huwekagi target zako bwana, mimi kiukweli. Unajua maneno yanaumba, eh? Inawezekana ukawa na target zako kiukweli, mimi nataka nifanye 1 2 3 na kweli vikaumba 2024 kwa mwaka wa baraka sana.
Yeah.
Target zako kama Black X ni zipi?
Za lini sasa, za mwaka huu au za
Mimi nataka kujua target ya overall yani kwenye sanaa.
oh yeah, overall mimi natumia nadhani Kipchoge syndrome. Kuna Kipchoge huyu jamaa anayekimbia Kenya.
Mwanariadha.
Huyu jamaa anakimbia mbio ndefu sana, lakini anakimbia kwa spidi constant.
Ni ya kawaida. Yes.
Yani hapunguzi, haongezi, umo yani.
Mwendo wa kobe.
Ila kila pumzi anayoitoa inakuwa na thamani kutokana na sehemu alofika kwenye hatua zake.
Ina thamani. Yeah, sure.
Kwa I think mimi target zangu ni hizo kwamba naenda na speed ambayo niko nayo, sishindani na mtu yoyote, nashindana na kazi yangu iliyopita.
Okay.
Kwa hiyo nikiangalia video zangu jinsi zilivyojipanga, nazidi kusema kwamba nadaiwa bado. Yaani huu ni mwanzo, na kama unaona ndo alpha hii hapa mwezi wa kwanza ndo inaanza, na Mwenyezi Mungu amefanya kitu kama hiki. Kwa I hope huu mwaka amenifungulia, watu wengi wameona. Kwa hiyo nadhani nitapata trust kubwa.
Yeah.
Na yeah, nadhani video zitatoka.
Maokoto yaendelee kuja. Ni ngumu sana.
Yaje.
Moja ya swali ambalo nahisi watu wengi wananiulizaga, hata mimi natamani sana niwaulize nyie. Ngumu sana kumuona director wa Tanzania kaenda kashuti ya msanii wa nje. Achana na wasanii wa Kenya. Wasanii wa Kenya si bongo tu hii. Yaani labda mtu kaenda South kwa Madiba pale, kaenda pale kwa kaenda labda Lagos Nigeria au mataifa makubwa kimuziki.
Yeah.
Ngumu sana.
Mbona watu wanafanya? Ipo Zomboko anafanya video na Nigeria tu kibao.
Zombo kwa huyu mtangazaji
Director.
yuko hapa
Si Sami Zomboko. Mbona anafanyaga na Nigeria na nini?
kweli?
Yeah, wapo watu wengi tu wanafanya video za nje, sema tu labda Memes anafanya video za wasanii wa nje, wanatoka kabisa Denmark wanakuja huku wanafanya naye. Kwa hiyo inafanyika, lakini sema scale ni ndogo. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, sisi kutoenda kufanya video za wasanii wa nje na labda video ni wasanii wangapi wa Tanzania video zao zinawafikia wasanii wa huku.
Ili waone ubora na nini.
Na unakuta inafika video moja tu labda ya Diamond, labda na wasanii kadhaa, mbili tatu tuseme, za wasanii wachache ambao wana nguvu ya kupush. Kwa wale wakionekana unakuta wanafanyiwa kazi na dominant directors labda kadhaa. Si ndio? Kila ikitoka video director fulani labda wanaona wale wale, labda wanakuta texture ya kile wanachokiona Na kule sokoni kwao kipo. Kwa hiyo kama kipo, hakina utofauti, hawaoni demand.
Kipo yes. Hakina tofauti. Yeah. Okay.
Lakini kama director ana texture ya tofauti, demand watu wakaiona.
Hivi baadaye video simu zimeitaita.
Of course, yeah, Mungu ni mwema.
Nani tena sisi tunasubiri video yake? Au ni exclusive?
Yeah, of course kazi unajua mteja unaweza kuanza naye mazungumzo usimalizane naye.
Yeah.
Kwa hiyo
Alafu ukaja kumwaga ugali. Sasa anamwaga mboga.
kazi itakuja, hope for the best. Ni mwaka mzuri, tunataka tufanye kazi kwa ajili ya game.
Okay.
Kwa ajili ya kukuza tasnia, sio kwamba ni kwa ajili ya nini wala nini. So I believe support iwe kubwa, mambo yatakuwa mazuri.
Katika vitu ambavyo kwa kweli hata mimi ninavyokufahamu, mimi najuaga kama wewe ni Black X. Black X najua kama director. Ila sijuagi hasa kampuni ni Black X Production au kuna kampuni ambayo ya kwako. Unajua kuna kila director na kampuni yake ambayo yeye pia ndio ina vifaa, inamiliki kila kitu, ama jina haya watu wengi hawataki kuingia kwenye makampuni sana. Sasa labda kwako wewe kampuni ipi ambayo ni ya kwako inamilikiwa na Black X ndio inahusika kwenye mambo yote haya?
Yeah, kwanza unajua jina tu ni ofisi, kampuni, yani Black X tayari, sababu ni director tayari ni ofisi tayari ni kila kitu.
Yeah, kabisa.
Lakini of course nina brand ambayo naitumia ambayo ndio inashughulikia product zangu zote ambazo zinafanyika na masuala yangu haya ambayo ni X Cartel.
Okay.
Yes, so X Cartel mle ndani umomo ndo ina Black X Studio, ina product tu nyingi ambazo bado sijawa tayari kuzitaja, lakini zitakuwa tayari anytime soon.
Okay.
Lakini tayari nishafanya registration kila kitu. Kuna movement kubwa sana ambayo itakuwa humo ambayo itakuwa inahusiana na lifestyle ya wasanii na vitu vingine, all for the game yani tunajaribu kufanya, itakuwa ni kitu kikubwa.
Okay. Oh, nice.
Kutakuwa kuna masaifa makali na shoot kwa idea fulani ya mbele.
Oh,
Mimi nadhani no one ana doubt kwamba mimi naweza kufanya video ya Kinyamwezi. Yani tuko Bongo hapo ukaiangalia ukapata feeling kama iko Philadelphia huko, so yani hiyo ukinipinga tena unakuwa kidogo na yako, lakini that's the stuff ambayo watu natakiwa pia wamshukuru Mungu mimi kuwepo pia, kwa sababu na mimi mwenyewe namshukuru Mungu kuwafanyia watu wangu wakapenda.
sure. Mimi sipingi hapo. Yes, yeah, kweli. Lazima tufurahi kuwa naye kwenye game.
Yeah, sure. So na hiyo passion kubwa sana kufanya hivyo vitu, na unakuta lazima sasa tuwe na product ambazo zinaweza pia zikawa zinasaidia kupush.
Oh, sure. Sure bro. Mimi nashukuru sana my brother. Na hisi next time tutapiga story nzuri zaidi.
Yeah.
Leo tulikuwa tunazungumzia sana sana kuhusiana na video ya Roma ya Nasikia Harufu kwa sababu ni video kubwa sana kwa 2024. Kwenye upande wa hip hop kiukweli no doubt.
Yeah, bless up sana.
Inawezekana hata kuanzia 2023 mpaka sasa hivi hii ndio ikawa video bora.
Yeah.
Tumeona wasanii wengi wa Bongo Flava wa kuimba ndio ambao waga wana invest sana kwenye video kuwa hivi. Lakini wasanii wa hip hop waga wanapiga zile za one cut, mwanangu wewe shoot twenzetu, lakini hiyo umeua sana mzee wangu.
Yeah. Yeah, ndo tunaenda kwenye revolution kubwa sana, watu waendelee kuamini kwamba inawezekana.
Yes.
Nadhani watu wa kuchana sio kwamba wako behind sana, lakini ndo hiyo wakumbukwe.
Wako behind bana.
No.
Wako behind.
Hapana, unajua sometimes ukizaliwa kwenye familia fulani ukakuta kuna utamaduni fulani, kuwa unatoka mle ni process.
Kwa wako kwenye mfumo.
Kuna kimfumo fulani ndo tunaondoa sasa, ni kwamba watu wajue wanatakiwa kuinvest, wanatakiwa wajue kwamba kazi yake inaweza ikapendwa. Unajua kazi nyingi za watu wa kuimba zinapendwa na wasichana.
Yeah.
Lakini mbona Roma clip nyingi ameshare wadada ndo wanaimba imba.
Roma anajitahidi kiukweli kwenye upande huo.
Kwa tengeneza content wafae watu jinsia zote unisex, ambayo inaweza kukusaidia mtu akiwa amekaa hivi na mtu mwingine ambaye ni wa jinsia nyingine wanasikiliza, tayari unakuwa ume double impact ya audience, alafu unaweza ukaongeza na capital sasa.
Yeah, for sure. For sure.
Hela huko ma Spotify wapi, then unajikuta eventually unakuja una invest, unapata video kali inaenda ina bounce, inakuleta tena mbele ya mashabiki, wanakuona umerenew, umekuwa mpya, umekuwaje. Hiyo ndio investment na kitu ambacho kinaweza kikukuza sana.
Sawa, leo tumepiga story na ndugu yetu bwana Black X. Tulisema kwamba jambo lisiwe refu sana, tunaongea kwenye key zetu, kwenye vitu ambavyo vinatuhusu. Ili kuweza kumjua Black X kwa undani, ingawa sio kwa undani sana, ila mimi naamini machache ambayo tumeyapata yanatutosha sana kwa leo mzee wangu. Mimi naamini kesho na kesho kutwa, kwa sababu kama kazi zinaendelea kuwa kubwa hivi, basi tutaitana sana. Kwa hiyo tukiitana lazima tuongee vitu vingine vipya, hatuwezi kurudia vile vile, au sio?
Asante sana.
Mimi nashukuru sana my brother.
Asante. Asante.
Tumepata dakika chache nzuri kabisa zenye baraka nyingi.
Asante sana.
Au unasemaje mwana Samuel? Director unasemaje?